Siku ya leo ni siku ambayo msemaji wa mkuu wa timu ya Yanga Bwana Ally Kamwe amethibitisha uwepo wa wachezaji wao ambao walikuwa majeruhi. Vipi wachezaji hao ni wakina nani? Ningekuomba tu kitu cha kwanza na kitu kikubwa zaidi ni wewe kusubscribe chini ya hii video mahali wanaandika subscribe, kisha unatufollow, usikose kucomment na kushare habari hizi. Hacha nikuambie ni kuweke wazi ya kwamba siku ya leo bwana Ally Kamwe, msemaji mkuu wa timu ya Yanga, amethibitisha uwepo kwenye kikosi hiki cha sasa na mechi ambayo inayoandaliwa kuchezwa hiyo Ijumaa mosi tariki 7 mwezi huu tunao. Bwana Ally Kamwe amesema ya kwamba wachezaji wote ambao walikuwa majeruhi kwa sasa wapo salama salimini na wanaungana na kikosi chao. Wachezaji hao ni wakina nani? Mmoja wao alikuwa ni Yaho ambao alikuwa majeruhi na amekosa mechi mbili ambazo zimepita hapo nyuma. Wa pili alikuwa ni Mzize. Mzize naye pia hivyo hivyo alikuwa katika watu walikuwa kwenye matibabu ya majeruhi yao ambayo walipata. Watatu alikuwa ni Bwana Chadrack Boka ambaye naye ni mchezaji pia wa Yanga ambaye alikuwa katika majeruhi yao. Siku ya leo Bwana Ally Kamwe amethibitisha ya kwamba wachezaji hao wapo katika usalama na watashiriki katika mchezo yote inayokuja kuanzia sasa hivi. Itambulike tu baada ya wachezaji wa sorry, baada ya mashabiki wa Yanga kulalamika ya kwamba kwa nini wachezaji hao muhimu ambao walikuwa wakiwategemea zaidi hawakucheza. Vipi, ilikuwa ni majeruhi gani ambayo ilituma mpaka wachezaji hao wasiungane na wenzao? Ila walithibitisha kwamba wachezaji hao hawakukuwa katika ubora wao wa kucheza mechi ama wa kushiriki mechi na wenzao. Walikuwa ni watu ambao walikuwa na majeruhi ambayo haingeruhusu wachezaji hao kuingia dimbani kukabiliana na changamoto za mchezo uliokuwa ukiendelea. Nikwambie tu ya kwamba itambulike ya kwamba timu ya Yanga ilipoteza mechi ya mabingwa Afrika raundi ya kwanza ambayo inaendelea kwa sasa hivi, ambayo walikuwa wakishiriki wakiwakaribisha wageni wao kutoka Sudan, Al Ahly kutoka Sudan. Sasa hivi watakuwa dimbani tariki 7 ya huu mwezi wa 12 ili kukabiliana na MC ya Algeria. Ningekuomba tu msikilizaji wetu, hii ni Ngendo TV inakuletea habari hii. Ningekuomba tu usikose kusubscribe kwa chaneli yetu ya Ngendo TV ili kupata habari zinazoendelea.